Kweli akabaki Hajara katika eneo lile, na subhanallah, chakula kikamalizika, maji hakuna, maziwa ya kumnywesha mtoto hayawezekani, hakuna maji. Mama akaanza kuhangaika, anakwenda katika vilima tofauti tofauti. Kuna kilima cha Safa na kingine cha Marwa, ni vilima viwili hivi katika mji wa Makka, kwa ajili ya angalie bondeni, huenda akakuta kuna maji au kuna kitu chochote. Amekimbia mara saba, hakuna matumaini yoyote. Mara ya saba amefika, amekaa. Sasa hivi anamlilia Mwenyezi Mungu, anakuta katika nyayo za mtoto wake Ismail chemchemu ya maji inatoka, maji ya Zamzam, kwa kudra za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamnyosheleza kijana wake, akajitosheleza yeye, akapanda na baadhi ya mazao, na akapata na majirani wakaja kumtembelea kwa ajili ya maji kupatikana, na hatimaye kijiji kikatengenezwa kutokana na imani na subra na yaqini aliyokuwa nayo mwanamke huyu wa Kiislamu. Na ndio maana ndugu zangu Waislamu, tunapokwenda haji, moja katika nguzo za hija ni Safa na Marwa. Usipoenda Safa na Marwa huna haji. Watu wengine wanakwenda wanafikiri ni kukimbia tu hivi, wana selfie wanajipiga. Subhanallah, pale kuna mafunzo mazito. Just imagine, rejesha historia nyuma. Sehemu ile haikuwa na air condition, hakukuwa na zile marumaru ambazo zimewekwa, ilikuwa ni mawe. Kama mtu amekwenda haji, anapoanza safari yake pale Safa, akiangalia nyuma yake atakuta kuna sehemu mlima umezungushiwa vioo. Ule mlima ndio mlima ambao haujabadilishwa, uko vile vile, mawe makali kabisa ya kuteleza, ndio ambayo alikuwa akikimbia Mama Hajara mara saba. Fikiria miguu yake imepasuka kiasi gani kwenda kumtafutia mtoto wake maji. Leo sisi tunakimbia katika air condition, lakini just imagine, vuta ile fikra, uonyeshe huyu mwanamke alijitoa muhanga kiasi gani. Sasa leo tunaposema kuna siku ya mwanamke duniani, si kuna siku ya nini duniani, Waislamu karne 14 zilizopita tuna siku ya mama ambayo tunaihuisha kila mwaka tunapokwenda kuhiji. Hatufundishi na wazungu sasa hivi kuna siku ya mwanamke kutokana na mikutano ya Beijing. Kuna siku ya mwanamke kutokana na hija, kutokana na Muislamu anapokwenda kuhuisha kisa cha mama ambaye alijitoa muhanga maisha yake kwa ajili ya